Bana, ujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa TWM. Mimi ni Side Boy aka Kaplan OG, na nadhani mazingira unayaona hayaombi kabisa kuelezea na kufafanua yanayojiri, maana unajionea kwa macho yako. Hapa tupo kwenye harusi ya ndugu yetu Yamungu Halinoti, na tuko na moja kati ya ndugu zetu hapa ambao ni marafiki wa bwana harusi wa siku hii ya leo. Nikianza na wewe ndugu yangu, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Duskavis Lawrence Samuel.
Almaarufu nani?
Duskavis.
Duskavis. Duskavis, vipi? Una maneno gani ya kuwaambia watazamaji kuhusiana na sherehe hii ya harusi ya ndugu yetu Yamungu Halinoti?
Ya, cha kwanza ni kumpongeza kwa hiki ambacho amekifanya kwa siku ya leo, maana sio kawaida kwa kijana kama Yamungu kuweza kuandaa mazingira ya sherehe kama ya leo au kuandaa harusi ni vigumu. Wengi tumezoea kurendeza tu basi, lakini nimempa pongezi sana. Ameweza kujielewa, amejichunga, ameweza kutimiza ahadi yake kama alivyokuwa ameniambia mimi kama rafiki yake. Nimeshukuru sana kwa sababu nimemuona kweli ni mtu ambaye ana ahadi za ukweli. Yeah.
Okay, na vipi, umeoa?
Mimi nimeoa.
Na unahisi kilichomshawishi sana mpaka afanye kitu kama hichi alichokifanya leo ilikuwa ni nini zaidi?
Cha kwanza yatokana na umri, na ni wajibu wa kila kijana au kila mwanaume kuoa. Sio kwamba ameshawishika na kitu gani, hapana. Ameona umri wake umefikia kuoa basi, yeah, ikampasa yeye kuoa. Yeah.
Kwa hiyo sisi watu ambao tumeoa huwa tuna kauli gani ya kuambia wale ambao ni wapya kabisa ambao wanakuja katika dunia yetu ya waliooa?
Tunawakaribisha tu kwenye chama. Wakaribie, yeah. Wakaribie, yeah.
Asante sana kaka, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bonde.
Boni Day. Boni Day, vipi? Yamungu ana, yani baina yenu kuna undugu gani au ni urafiki uliobobea kiasi gani?
Yamungu ni ndugu yangu pia ni braza wangu.
Okay, na vipi, una maneno gani ya kutuambia au kumwambia yule ambaye anakutazama pale kutokana na shughuli hii au harusi hii ya leo ya ndugu yetu Yamungu Halinoti?
Mi nimpongeze tu niseme Mungu ambariki sana, maana ni vigumu sana kwa vijana wa leo kuandaa sherehe kama na yeye. Maana wengi tumezoea sijui ni kusema unabebesha mimba afu unakimbia kwanza unafanya yani kihivyo yani. Lakini tuseme amejitoa na pia niseme kujitoa kwake kumetokana pia na kujiweka kwa Mungu pia.
Okay. Okay, wewe umeoa?
Hapana, mimi bado sijaoa.
Hujaoa. Kwa hiyo kutokana na hali hii au sherehe hii ya leo, harusi hii ya ndugu yetu Yamungu, umejifunza nini wewe kama mtu ambaye hujaoa?
Mimi ambaye sijaoa. Na mimi wakati wangu unakaribia hivi.
Neno gani la kumpa ndugu yetu la hongera zaidi la kumalizia?
Mimi niseme tu Mungu ambariki sana, maana kwa hichi alichokitenda ni kitu muhimu sana, afu ni jambo kubwa sana kulitenda.
Asante sana. Nadhani hayo yalikuwa ni maneno kutoka kwa ndugu zake na Yamungu, na sio tu ndugu, ni zaidi ya rafiki. Usichoke kututazama, endelea kutufuatilia, mambo ni mengi kama unavyojionea, shughuli zinazidi kuendelea, sherehe ndo bado imeanza kabisa. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Comment zako tuzione hapo kwenye comment section za kwetu. Asante sana.